Mheshimiwa. Mheshimiwa, hiyo kazi inakamilika venye ulikuwa unataka. Ai. Sasa si ilikuwa ndizi kumi na ngapi? Ilikuwa ndizi 16 yenye nilikuwa natakana kupanda sasa. Si nimepanda? Aha, hii ni kubwa yenye utakuwa unakuwa na familia yako mheshimiwa. Ni kubwa sana. Na shimo yenye nimechimba naweza potelea ndani mheshimiwa. Angalia ndizi yenye nimekuwekea mpaka inaanguka mheshimiwa. Nimeshikilia. Ehe. Sasa mheshimiwa, wewe niwekee hiyo pesa kwa account eh? Niwekee hiyo pesa kwa account ndio tujue tutafanya nini. Mheshimiwa, huku ushago maisha ni ngumu tangu nitoke town bwana. Maisha ni ngumu mheshimiwa. Mheshimiwa. Yes, ndio mheshimiwa. Ati mpaka jioni mheshimiwa. Mheshimiwa ni kubaya bwana huku bwana, njaa iko, mvua inanyesha mheshimiwa bwana. Yes, nimepanda ndizi mheshimiwa, na ni venye tu imeanguka mheshimiwa, lakini ungeniwekea juu sina fare hata ya kurudi huko mheshimiwa, at least ya kikweli yenyewe. Nilikula pesa yote mheshimiwa. Nilikuwa najua utanitumia mheshimiwa. Bado hujatuwekea advance. Oh, nimalizana na hii ndizi alafu naniwekea. Ayo isikutie wasiwasi mheshimiwa. Kama nikupalilia kwa mandizi, hii shughuli namalizia kesho. Yeah, just wind up, eh? I will wind up mheshimiwa. Okay, sawa sawa. Asante. Haya. Hey. Hey. Yaani ingawa nilikuwa naambiwa na rafiki yangu tuchikase kwa darasa. Mimi nakaa narukaruka, nacheza kwa darasa. Kumbe maisha sikujua maisha yatakuja kuwa magumu namna hii. Ai, ningesoma bwana. Ningesoma. Singekuwa naumia hivi. Unapandia mtu ndizi, unampalilia kila kitu. Kutoka asubuhi mpaka jioni hakuna chai. Kwani hiyo ndio malipo? Kama ni kiboko kutoka kwa Mwenyezi Mungu venye sikuenda shule. Hmm? Ingawa nilikuwa najaribu hata kama chemistry nilikuwa napata 3 out of 100. Nilikuwa najaribu.